Rais wa Marekani Joe Biden ametangaza kwamba miili 6 ya miongoni mwa mateka wanaoshikiliwa na Hamas imepatikana na wanajeshi wa Israel kwenye handaki chini ya mji wa Rafah huko Gaza, ukiwemo wa Marekani Hersh Goldberg Polin. Biden amesema amefadhaika na amekasirishwa, akieleza kuwa Hersh alikuwa miongoni mwa watu wasiokuwa na hatia walioshambuliwa kikatili wakati wakihudhuria tamasha la muziki la amani nchini Israel mnamo Oktoba 7, 2023, na kwamba alipoteza mkono wake akiwasaidia marafiki na wageni wakati wa mauaji ya kikatili ya Hamas. Vikosi vya ulinzi vya Israeli katika taarifa vimewataja mateka wengine waliopatikana kuwa ni Carmel Gat, Edeni Yerushalmi, Alexander Lobanov, Almog Sarusi na mwalimu Sergeant Ori Danino. Taarifa hiyo ya jeshi imesema kuwa mateka wote 6 waliuawa muda mfupi tu kabla ya kuwasili kwa vikosi vya jeshi vya Israeli. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amesema Israel itaiwajibisha Hamas kwa kuwaua mateka kinyama na kulaumu kundi la wanamgambo kwa mazungumzo yaliyokwama, akisema yeyote anayewaua mateka bila shaka hataki makubaliano. Goldberg Polin alikuwa mmoja wa mateka mashuhuri, kwani wazazi wake walikutana na viongozi wa ulimwengu kushinikiza msaada wao bila kuchoka, na mapema mwezi huu walihutubia kongamano la kitaifa la kidemokrasia ambapo umati uliimba walete nyumbani. Mnamo Aprili 2024, Hamas ilitoa video ya mtu aliyejeruhiwa akikosa mkono wake wa kushoto ambaye alijitambulisha kama Goldberg Polin, akitoa taarifa ndefu ambayo ilikuwa imetengenezwa na Hamas. Mzaliwa huyo wa Berkeley, California, alipoteza sehemu ya mkono wake wa kushoto kwa grenade katika shambulio la Oktoba 7, 2023. Video ya picha iliyotolewa mwezi Juni ilionyesha Goldberg Polin na mateka wengine wawili wakitekwa nyara na wanamgambo wa Kipalestina. Rais Biden, ambaye alikutana na wazazi wa Golden Polin, katika taarifa yake amesema ni jambo la kusikitisha na ni la kulaumiwa, akiapa kuwa viongozi wa Hamas lazima watalipa uhalifu huo, huku akisisitiza kufanya kazi usiku na mchana kwa makubaliano ya kuwaachilia mateka waliosalia. Wazazi wa Goldberg Polin, wahamiaji Israeli waliozaliwa nchini Marekani, wamekuwa jamaa wa hadhi ya juu zaidi wa mateka katika jukwaa la kimataifa, ambao walikutana na Bwana Biden, Papa Francis na wengine na kuhutubia Umoja wa Mataifa wakihimiza kuachiliwa kwa mateka wote. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.